Tanzania TANESCO limetoa siku 7 kwa wateja wanaojua kwamba mita zao za umeme zimechezewa kwa kujisalimisha wao wenyewe. Vinginevyo, shirika hilo limeeleza wazi kujivua lawama kwa hatua kali ambazo zitachukuliwa dhidi ya wateja hao. Aidha, shirika hilo limesema limekwisha anza kuchukua hatua kali dhidi ya watumishi wake wanaojihusisha na vitendo vya hujuma ambavyo ni pamoja na kuchukua rushwa ili kuficha bili za wateja wenye madeni makubwa. Taarifa zaidi na Lilian Mtono.
Mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Mhandisi Felchesmi Mramba alipozungumza jijini Dar es Salaam amesema kuna wateja wengi wanaotumia umeme huku wakijua fika kwamba wanatumia nishati hiyo bila kulipia malipo halali. Huku wakishirikiana na baadhi ya watumishi wa TANESCO wasio waaminifu, Mramba amewataka wateja hao kujisalimisha mapema ili warekebishiwe mita zao na kuonya hatua kali iwapo hatatoa ushirikiano.
Kwa wale ambao wanajua mita zao zimechezewa, ziko tempered, tutatoa siku 7. Tunaomba wajisalimishe wenyewe, waende kwenye ofisi za mameneja wa mikoa, wamuone meneja mwenyewe, wasimuone mtu mwingine yeyote, meneja wa mkoa, wajisalimishe kwamba mita zao zimechezewa. Baada ya siku 7 kutakuwa na zoezi kama nilivyoeleza ambalo litajumuisha vyombo vya habari. Wezi wa umeme watawekwa hadharani, watashtakiwa. Hatutakuwa na huruma yoyote.
Aidha, shirika hilo limeeleza kuwa tayari limekwishaanza kuchukua hatua dhidi ya watumishi wake wasio waaminifu ambazo ni pamoja na kuwafukuza kazi, na tayari watumishi 7 wamekumbwa na hatua hizo ambao ni pamoja na mameneja, wahasibu na wahandisi ambao wengine wamekwisha fikishwa mahakamani. Katika hatua nyingine, shirika hilo limeelezea mradi mkubwa wa usafirishaji umeme wa kilomita 600 kutoka Iringa hadi Shinyanga wenye kilovolti 400 ikiwa ni mmoja wa miradi inayolenga kuboresha usambazaji wa umeme.
Tuna mradi pale unaanzia Iringa kwenda Shinyanga kwa kilovolt 400. Huo ndio mradi wetu wa kwanza mkubwa kabisa wa transmission nchini, kilovolt 400. Ule mradi unakava kilomita 660. Hivi ninavyozungumza uko kwenye hatua za mwisho mwisho za kukamilika. Utakamilika mwakani, kutegemea kuanzia mwezi wa 4 hivi mradi ule uweze kufunguliwa.
Amesema hayo kama sehemu ya ufafanuzi wa miradi na mipango mbalimbali ya shirika ya kuboresha utoaji wa huduma ya umeme nchini. Lilian Mtono, Star TV, Dar es Salaam.